Na mtazamaji wa Umela Media, ni matumaini yangu kwamba utakuwa upo salama na unaendelea na majukumu yako ya kuweza kujenga taifa kama ilivyo ada. Lakini kama mambo ni tofauti, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Na kama ulikuwa hujabonyeza neno subscribe kwenye hii YouTube channel ya Umela Media, basi tambua kwamba umepitwa na habari nyingi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa na habari, basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kwenye michezo hii leo ninayo taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Hawa ni Simba Sports Club ambao wanafanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya marejeano katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao wanakwenda kucheza pale Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca kwa sababu wanatokea katika jiji la Casablanca pale Morocco. Sasa kuelekea mechi hiyo ya marejeano, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amesema wazi kwamba ameshaanza kusikia sikia tetesi, amekwisha kuanza kusikia minong'ono, amekwisha kuanza kunusanusa harufu ya baadhi ya watu wakisema kwamba raundi hii Simba Sports Club hatoboi kwenda hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na amewapa taarifa watu ambao wanaamini kwamba Simba hatatoboa dhidi ya Wydad Casablanca na kuwataka watambue kwamba hivi sasa mpira umekuwa ni wa kisasa zaidi. Yule ambaye amejiandaa ndo ambaye anashinda bila kujalisha ni nyumbani au ni ugenini. Ndio maana kwenye michuano hii yametokea mambo mengi ikishuhudiwa, mfano kama Raja Casablanca walikuja kuifunga Simba nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa lakini vile vile hata ikiangaliwa hivi sasa Simba wenyewe waliifunga Vipers pale Uganda wakiwa nyumbani. Kwa hiyo na wao wanaweza kwenda kufanya maajabu makubwa wakiwa kwenye ardhi ya Morocco. Kwa hiyo katika modern game hakuna cha nyumbani wala ugenini. Yule ambaye amejiandaa vizuri anaweza akafanya vyema zaidi. Ndio maana hata wakati Wydad wamekuja Tanzania walikuwa wanapewa pia nafasi ya kuibuka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi ambacho wapo nacho, lakini walivyokuja Tanzania kwa bahati mbaya kwao wakakuta Simba tayari wana kikosi kikubwa zaidi yao kwa siku hiyo hapo. Kwa maana ya form Simba walikuwa vizuri, ila kwenye class Wydad wako juu. Sasa mechi ya marejeano ni kwamba Simba anahitajika kutoka draw kwa maana ya kuitafuta sare ama aweze kushinda ili kuweza kujitengenezea nafasi nzuri ya kupita kwenda hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na tayari mwekezaji wao Mohamed Dewji amekwisha kuweka wazi kwamba yupo tayari kuendelea kutoa bonus kubwa kwa wachezaji, lengo likiwa ni kuwafanya wawe na motisha kubwa ya kucheza ili kuweza kutimiza lengo la Simba la muda mrefu kuweza kufika hatua ya nusu fainali na hatimaye fainali, kwa sababu hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwao imekuwa ni kawaida kwa misimu mitano hivi sasa. Kwa hiyo Simba wanahitaji kubadili. Kingekuwa ni chakula, nasema kwamba Simba wamekula sana, kama ni nyama nyama wamekula sana. Sasa imefika muda inabidi waongezee pilau ili waweze kula pilau nyama. Mpira raha bwana. Kwa hiyo ndo hivyo. Hivi sasa Simba wanaendelea na maandalizi. Mechi ya marejeano inatarajiwa kupigwa wikendi ijayo. Kwa hiyo wikendi hii itakuwa kubwa kama ambavyo ilikuwa iliyopita. Jumamosi wakapiga Simba na Wydad, Jumapili wakapiga Rivers na Young Africans, alafu wote wakashinda na weekend ikanoga kweli kweli. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kuniambia unaiona wapi nafasi ya Simba Sports Club katika michuano hii ya kimataifa? Na vipi watatoboa mbele ya Wydad Casablanca pale Morocco? Unaonaje? Hebu niambie hapo sehemu ya kutolea maoni, alafu mambo yawe vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe, pia tambua kwamba wakati wako ndio sasa.
Hii itakuwezesha kuweza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka, kwa sababu hapa ndiyo kisima cha habari za ukweli na uhakika kwa upande wa online.